Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ya kesi ya P DIDDY. Ni kwamba ni mashtaka mapya na inasemekana kwamba P DIDDY bwana anashutumiwa tena na kesi nyingine ambayo inamkabili kwamba anatuhumiwa kushiriki katika mambo ya kingono na mtoto wa miaka 9. Yaani huyu ni mtu ambaye kiukweli amepitiliza, amevuka mipaka, na hii ni kesi nzito na inataka kuanza kufanana na ile ambayo ilikuwa inamwandama R. Kelly, kwa sababu R. Kelly naye pia alikuwa anashutumiwa kwa makosa hayo hayo ya kushiriki kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko chini ya umri, na Diddy naye pia kuna allegations zimeanza kuibuka tena mpya kwamba katika makosa ambayo amesha kuyafanya ya matumizi ya katika utumikishaji wa watu kwenye makosa ya kingono, basi pia kuna shtaka jingine limeibuka kwamba alishawahi kushiriki katika mahusiano na mtu au kijana mwenye umri wa takriban miaka 9. Yani huyu ni mtoto sasa. Umeona? Yani jamaa bwana amemleta kati mpaka mtoto mdogo, kitu ambacho sasa hii kesi imeanza kuwa mbaya sana kwa upande wake kutokana na hizi habari ambazo leo tumezipata. Kwa mujibu wa habari kamili inasomeka kwamba idadi ya watu wanaomshtaki mwanamuziki Sean Diddy Combs almaarufu kama P DIDDY inazidi kuongezeka hadi kufikia watu 120. Miongoni mwa hao ni mtoto wa miaka 9 pamoja na wengine kibao. Mtu huyo ambaye kwa sasa hivi ni mtu mzima anadai kwamba alipelekwa na wazazi wake kwa P DIDDY ili kukuza kipaji chake cha kimziki. Umeona bwana, yale yale ambayo alikuwa anazungumzwa ndo hiki nacho pia kimemkuta huyu kijana. Inasemekana kwamba kipindi ana umri wa miaka 9 alipelekwa nyumbani kwa P DIDDY kwa ajili ya kukuzwa kimziki. Yani alienda pale kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba P DIDDY alikuwa anaibua vipaji vya watu wengi, ikiwemo tunaona wakina Mary J Blige, kuna wakina Mariah Carey, kuna wakina Usher Raymond, wote hao wamekuzwa kimziki na P DIDDY. Na kama Usher Raymond tokea na miaka 14 alikuwa anaishi kabisa nyumbani kwa Diddy. Sasa huyu ni kijana mwingine, yeye alikuwa na miaka 9 alienda nyumbani kwa Diddy, alipelekwa na wazazi kwa ajili ya kukuzwa kimziki kwa sababu jamaa alikuwa na record label kubwa ambayo imetoa ma celebrity wengi wakubwa. Sasa basi wakaendelea kusema kwamba sasa hivi huyo mtu ambaye alienda akiwa na miaka 9 sasa hivi ni mtu mzima, lakini ndo amekuja kutoa hayo mashtaka kwamba alifanyiwa huo unyanyasaji wa kijinsia kipindi akiwa na umri wa miaka 9, yani way back kitambo. Umeona bwana eh? Sasa habari inaendelea kusomeka kwamba anaeleza kwamba P DIDDY aliahidi kumsaidia, lakini alimwambia kwamba wakutane yeye na mtoto huyo katika studio ya Bad Boy Records huko New York City, Marekani. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba wakili wa Houston Tony Buzbee aliyefanya mkutano na waandishi wa habari siku ya jana mnamo siku ya Jumaa, ilikuwa ni siku ya Jumanne Oktoba 1, na alisema kuwa P DIDDY alinyanyasa kingono watoto wengi. Wakili huyo pia amesema kwamba kampuni yake ya mawakili wamepokea kesi za malalamiko hayo kutoka kwa watu wasiopungua 120, huku watu 25 walifanyiwa unyanyasaji huo wakiwa na umri mdogo, yani kipindi walivyokuwa watoto. Kwa mujibu wa NBC News huko Marekani, wakili huyo pia vilevile amepanga kufungua kesi katika majimbo mbalimbali ndani ya siku 30 zijazo. Umeona noma hiyo. Lakini sio hivyo tu, kuna habari nyingine hapa imekuja kwa urefu zaidi. Ameandika kwamba bwana Sean Diddy Combs almaarufu kama P DIDDY au Puff Daddy anakabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono kutoka kwa watu 120 wapya, wakiwemo wanaume 60 na wanawake 60, yani nusu kwa nusu, half by half. Jamaa alikuwa anaweka, yani alikuwa anaenda kwa haki sawa kwa wote, yani tunaweza kusema hivyo. Mawakili wamewakilisha wanaowakilisha waathiriwa hao wamesema kwamba baadhi ya waathiriwa walikuwa ni watoto wakati wanafanyiwa matukio hayo, huku mmoja akidai kwamba alinyanyaswa akiwa na umri wa miaka 9. Tuhuma hizi zinaanzia mnamo mwaka 1991 hadi mwaka huu. Bwana, jamaa alikuwa anafanya hizo zambi tokea mwaka 91. Mwaka 91 hata mimi mwenyewe nilikuwa sijazaliwa by the way. Jamaa alikuwa tayari ameshaanza kuwapaka watu mafuta. Lakini wakaendelea kusema kwamba wakili anakwenda kwa jina la Tony Buzbee. Wakili huyo amezungumzia swala hilo kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zimeanza tokea mwaka 1991. Alisema kwamba anatarajia kesi hizo kufunguliwa ndani ya mwezi huu, yani ndani ya siku 30, na kwamba sehemu kubwa ya mashtaka haya yatapelekwa mahakamani kwenye majimbo ya New York, Na Los Angeles. Diddy tayari anakabiliwa na mashtaka mengine ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara ya kingono ambapo alikana mashtaka hayo na kusema kwamba madai hayo ni ya uongo na ni skendo tu za kumbagua. Hayo ndiyo aliyoyazungumza P Diddy kwenye swala zima la kukana mashtaka hayo. Lakini pia vilevile wakili wake amesema kwamba baba huyo wa watoto saba, yani hapa anamzungumzia P Diddy, P Diddy na watoto saba, kwamba tayari P Diddy ameishajiandaa kuja kuthibitisha mahakamani kuwa hana hatia. Kwa hiyo ni kwamba tayari wanasheria wa P Diddy wameshajiandaa kwenda kuthibitisha kwamba hayo madai yote si ya kweli na P Diddy hana hatia. P Diddy amekuwa kizuizini tangu mnamo Septemba 17 mwaka huu 2024 baada ya kukana mashtaka ya kulazimisha wanawake kushiriki katika matukio ya kingono wakiwa wamelewa pamoja na mashtaka mengine ya ulanguzi wa wanawake wanaojiuza na njama za ulaghai. Mawakili wake wameomba dhamana kwa dola milioni 50 ili awekwe chini ya ulinzi wa kifaa cha GPS akiwa nyumbani kwake Florida huko Marekani. Lakini ombi hilo pia limekataliwa hadi sasa. Sean Diddy Combs alianzisha lebo yake ya Bad Boy Records mnamo mwaka 1993 na ni mmoja kati ya mabosi wakubwa kabisa katika tasnia ya mziki wa Marekani huko ya mziki wa Marekani, yani mziki wa hip hop huko Marekani, akiwa ameshinda tunzo za Grammy tatu. Jamaa ameshinda tunzo za Grammy tatu, ameshinda tunzo za MTV Base Music Awards kama mbili hivi. Yani jamaa amekusanya tunzo nyingi tu kutokana na baadhi ya ngoma ambazo ameshawahi kuzitoa ambazo ziko ni certified platinums kutokana na performance ambazo zimepata huko Marekani, mauzo na jinsi ambavyo zilikuwa zinaongoza katika ile Billboard charts. Kama vile nyimbo yake, kuna nyimbo kama vile I'm Coming Home, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa Diddy, lakini kuna nyimbo ile I Be Missing You ambayo alidedicate kwenda kwa B.I.G ambaye ni msanii wake, tunamzungumzia Notorious ambaye alikuwa na bifu zito dhidi ya Tupac. Tutakuletea habari pia kuhusiana na tetesi za kwamba Diddy alishahusika katika mauaji ya wasanii wakubwa tu kama hao wakina B.I.G na Tupac. Tutakuletea hiyo update katika video zinazofuata. Endelea kuwa karibu nasi, lakini pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona kama ilivyokuwa ada. Hakikisha pia unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa sababu update zote ambazo tutakuwa tunazipata mitandaoni katika sehemu mbalimbali tutakuwa tunakuletea hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo ukihakikisha uko karibu nasi na pia vile vile kikubwa zaidi cha muhimu zaidi kwako wewe ni kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote hizo ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe pia kwa ajili ya kupata update zaidi.